Ulimwengu umetawaliwa na siri mbalimbali ambazo kama ukizijua na kuzifanyia kazi, huenda katika siku chache zijazo ukawa miongoni mwa wanadamu waliofanikiwa na kuyabadili maisha yao kwa kiasi kikubwa. Ngoja nikuulize kitu. Je, unajua kama namba 369 inaweza kuyabadili maisha yako, kukupa utajiri na vingi usivyokuwa navyo katika maisha yako? Inawezekana umeshawahi kusikia, lakini kama ni mara yako ya kwanza kusikia, nipende kukwambia mada hii ni giza litakalokupa mwangaza wa kuzielewa siri mbalimbali ambazo haukuwahi kuambiwa na yoyote katika uso wa dunia. Na ninaamini utakapotazama video hii mpaka mwisho na utakapokwenda kutendea kazi kile ambacho nitakwenda kukuelekeza, amini maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Kuna mabadiliko makubwa ambayo utakwenda kuyaona katika maisha yako. Kwa sababu chaneli hii ni basi la mafanikio, inawezekana nawe ni moja kati ya watu wanaotamani kufanikiwa katika safari yao ya maisha. Tiketi yako ni subscribe moja tu ambayo itakuwezesha kusafiri nasi pamoja, na amini usiamini, utakapofanya maamuzi ya kusubscribe katika chaneli hii, siku chache zijazo hautabaki kama ulivyo. Mwanzo kabisa nilipoanza kuzungumza, nilikwambia namba 369 ni namba ambayo inaweza kubadilisha maisha yako, inaweza kukupa utajiri, fedha pamoja na chochote ambacho unakihitaji katika maisha yako. Inawezekana ulitahamaki na kujiuliza inakuwaje namba hiyo ikabadili maisha yako. Usijali, kwani mada hii nimeiandaa kwa ajili yako. Nitakwenda kukueleza hatua moja baada ya hatua nyingine ni kwa namna gani namba hii ina nguvu ambazo zinaweza kuleta mafanikio yoyote ambayo unayahitaji katika maisha yako. Kabla sijafika mbali, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeshawahi kusikia kuhusu manifestation, yani udhihirisho? Ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe umegawanyika katika pande mbili. Upo ulimwengu ambao unaonekana kwa macho yetu ya kawaida, yani ulimwengu wa damu na nyama. Lakini upo ulimwengu ambao hauonekani kwa macho ya kawaida, na maanisha ulimwengu wa kiroho. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu akiwa na ukamilifu wa 100%. Mwanadamu aliumbwa akiwa tajiri, lakini mwanadamu aliumbwa akiwa maskini. Namna pekee ambayo inaweza kumfanya mwanadamu awe tajiri au awe maskini ni uchaguzi ambao anaufanya katika maisha yake. Inawezekana unashangaa, ndiyo, uchaguzi ambao umeufanya katika maisha yako ndiyo uliopelekea uishi maisha hayo ambayo unayaishi leo. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikiumba, alikiweka katika ulimwengu wa kiroho. Mwanadamu anapofanya manifestation, ina maana anataka udhihirisho. Vitu ambavyo Mwenyezi Mungu aliviweka kwenye ulimwengu wa kiroho vije kujidhihirisha katika ulimwengu wa kimwili. Hapa wale ambao wanajua siri ambazo zimejificha katika manifestation, yani udhihirisho, watakuwa wananielewa vizuri, lakini hata wewe utanielewa tu, hata usijali, kwa sababu nipo hapa kwa ajili yako. Utakapoweza kufanya udhihirisho, hata wewe chochote ambacho unakifikiria katika kichwa chako kinaweza kuja na kuwa halisi katika ulimwengu wa kimwili. Siri ambayo unatakiwa kuijua, hata katika ibada mbalimbali ambazo huwa tunazifanya, huwa tunafanya manifestation, kwani kanuni mojawapo ya manifestation ni kutumia kauli za wakati uliopo unaoendelea. Ndiyo maana watu wengine wataambiwa pokea gari, wanasema napokea. Kwa binadamu wasioelewa wanaweza wakadhani ule ni uenda wazimu, lakini jambo ambalo unatakiwa kulielewa, ule si uenda wazimu, kwa sababu kadri unavyozidi kutumia maneno ya wakati uliopo ndivyo unavyozidi kuvuta chochote ambacho unakihitaji katika ulimwengu wa kiroho kije kujidhihirisha katika ulimwengu wa kimwili. Ninaamini kuanzia leo utakapomuona mtu anafanya ibada huku akitamka, ninatazama milango ya mafanikio ikifunguka, ninapokea gari, ninapokea nyumba, hautamuona tena kama mtu aliyechanganyikiwa, kwa sababu anatumia maneno ya wakati uliopo ili kuvuta nguvu za kiroho ziweze kuleta vitu kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho vijidhihirishe katika ulimwengu wa kimwili. Nataka kusahau kitu ambacho kimefanya niandae topiki hii. Mada yetu ni namba 369. Hii ni aina mojawapo ya manifestation ambayo unatakiwa kuifanya ili ukaweze kuvuta fedha, Ukaweze kuvuta magari na ukaweze kuvuta utajiri ama ukaweze kuvuta chochote ambacho unakihitaji katika maisha yako. Jambo la kwanza ambalo unahitaji kulifanya ili ukafanikiwe kupitia namba hizi, hakikisha una lengo. Namaanisha, hakikisha kama unahitaji fedha, basi kiwe kiwango spesifiki ambacho unakihitaji katika maisha yako, na iwepo sababu ambayo inafanya uwe mtu ambaye unahitaji kiwango hicho cha fedha. Kama unahitaji nyumba, pia fikiria ni nyumba ya gharama kiasi gani ama ni nyumba ya aina gani ambayo unaihitaji. Unapokuwa unafikiria, ni vema ukatengeneza imagination katika fikra zako, itazame kupitia mawazo yako aina ya nyumba ambayo unaihitaji. Kama ni gari, the same. Fikiria aina ya gari ambalo unataka kulimiliki, alafu kichwani mwako tengeneza imagination ni kama unalitazama gari hilo, alafu jitazame namna ambavyo utakwenda kuwa na furaha pindi unapokwenda kulipokea gari hilo. Lakini chochote ambacho unakifikiria katika kichwa chako, hakikisha nafsi yako inakuwa na amani, inakuwa na utulivu, lakini inakwenda kufurahia kana kwamba tayari umeshapokea kitu hicho. Kama una akaunti ya benki na unatamani fedha zako uweze kuzipokea kupitia akaunti yako ya benki, ifikirie akaunti yako ya benki na ndani ya nafsi yako jitazame namna ambavyo unakwenda kuwa na furaha mara baada tu ya kuzipokea fedha hizo. Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu mashaka, wasiwasi pamoja na huzuni ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinafunga milango ya manifestation kutimia katika maisha yako, kwani manifestation haiwezi kutimia kwa mtu asiyekuwa na imani. Manifestation haiwezi kutimia kwa mtu mwenye wasiwasi, wala manifestation haiwezi kutimia kwa mtu mwenye huzuni. Ni kwa sababu vyote hivyo ambavyo nimekutajia vina kawaida ya kuvuta negative energy, na negative energy inapotawala katika maisha yako ama inapotawala ndani yako, huwa ni kama kizuizi ambacho kinakwenda kuzuia positive energy ambayo ndiyo inayokwenda kutimiza manifestation katika maisha yako. Kwa sababu kila mwanadamu ana hitaji lake katika maisha yake. Mimi nitatolea mfano wa fedha, lakini si lazima iwe fedha. Chochote ambacho utakiomba kwa kufuata kanuni ya 369 kama ambavyo ninakwenda kukuelekeza kitakwenda kutimia. Jambo la kwanza, unaweza ukaichukua karatasi kisha ukaliandika lengo lako, kama ni milioni 100 au kama ni milioni 50 au kama ni milioni 1. Hakikisha umeliandika neno hilo huku moyo wako ukiwa umejawa na imani. Kisha hakikisha katika karatasi unaandika maneno haya huku moyo wako ukiwa na imani thabiti, ukiamini yote ambayo unayaandika na kuyatamka kwa kinywa chako yanakwenda kutimia katika maisha yako. Andika maneno yafuatayo: ninashukuru kwa sababu maisha yangu yamejaa neema, mafanikio na utajiri mkubwa. Kila siku ninafungua milango ya pesa halali, biashara zangu zinakuwa kwa kasi, kazi yangu inaleta mafanikio makubwa na fursa zenye thamani kubwa zinanifuata kwa urahisi. Nina akili ya mafanikio, nidhamu ya fedha na uwezo mkubwa wa kuvuta utajiri. Milioni 100 zinakuja katika maisha yangu kupitia njia salama, halali na zenye baraka. Watu sahihi, wateja sahihi na fursa sahihi wananijia kila siku. Ninaishi maisha ya mafanikio, amani, furaha na fedha nyingi zenye uhalali ndani yake. Fedha zinanipenda, mafanikio yananifuata na maisha yangu yanabadilika kwa ubora kila siku. Naamini uwezo wangu, nina nguvu ya kufanikiwa na tayari naanza kuona matokeo makubwa ya utajiri maishani mwangu. Asante kwa utajiri mkubwa unaoingia sasa katika maisha yangu. Hayo ni maneno yangu ambayo nimeyatunga tu, lakini hata wewe unaweza kutunga maneno yako, lakini kumbuka aina ya maneno ambayo unayazungumza ili manifestation ikaweze kutimia na kukupa kiwango chochote cha fedha au mafanikio ambayo unayahitaji katika maisha yako. Ni lazima utumie maneno ya wakati uliopo. Unaweza ukasema, ninatazama kiasi cha shilingi milioni 100 kikiingia katika akaunti namba yangu. Wakati unapotamka maneno hayo, hakikisha katika ufahamu wako unakuwa una imagine namna akaunti yako inavyopokea kiwango hicho cha milioni 100. Kamwe usiseme nitapokea ama nilipokea, kwa sababu wakati sahihi katika maisha ya mwanadamu ni wakati uliopo.
Wanadamu tunaishi wakati wa sasa, kwani neno sasa katika ulimwengu wa manifestation lina nguvu ya kukupa chochote ambacho unakihitaji katika maisha yako. Hapo nimeshakupa maneno ambayo ni affirmation. Namna ambavyo unatakiwa kuyatumia maneno haya kwa kutumia namba 369 ili ukaweze kupokea chochote ambacho unakihitaji katika maisha yako. Hakikisha unapoamka asubuhi, kabla haujafanya jambo lolote, yaandike maneno hayo. Yarudie mara tatu. Wakati unayaandika maneno hayo, hakikisha moyoni mwako unakuwa na imani, unakuwa na amani. Kama kuna mtu alikukosea, basi msamehe ili uruhusu amani pamoja na furaha viwepo ndani yako. Wakati unapokuwa unaandika maneno haya, endelea kuimagine kana kwamba vitu hivyo vinaendelea kutokea katika ulimwengu wa kiroho. Unapofika wakati wa mchana, rudia kuyaandika maneno hayo na unaweza ukayatamka wakati mwingine mara 6. Ina maana utakapoendelea kufanya hivyo kwa utaratibu huo, na maanisha asubuhi mara 3, mchana mara 6, hakikisha unaendelea kufuata hatua zote kama ambazo ulizifanya wakati wa asubuhi. Mchana inaweza ikawa saa 6, saa 7 au saa 8. Katikati hapo unaweza ukachukua karatasi yako na kurudia kuyaandika maneno hayo mara 6. Usiku unapoingia, chukua karatasi nyingine, yaandike maneno yale yale ambayo uliandika asubuhi, ukayaandika mchana, na sasa unakwenda kuyarudia mara 9. Yaandike mara 9 na kanuni ikiwa ile ile. Moyo wako uwe thabiti, wenye imani, uwe na furaha ndani yako, moyo wako uwe na utulivu. Baada ya kuandika maneno hayo, hakikisha unapokwenda kulala, endelea kuyafikiria ama kuyatazama kupitia imagination kichwani mwako, malengo yako kana kwamba yanakwenda kutimia. Utakapoweza kufanya hivyo kwa imani, amini usiamini, utakapoweza kurudia kwa siku 21 mpaka siku 33 katika namna ambayo hautarajii, chochote ambacho unakihitaji kitakwenda kutimia. Wakati mwingine unaweza ukajikuta moyo wako ni kama unakata tamaa. Jipe moyo, endelea kufanya siku hadi siku, kwa sababu mafanikio yoyote, haijalishi ni mafanikio ya kiroho au mafanikio ya kimwili, yana hatua zake. Utakapovunja hatua hata moja, ina maana unakuwa umeweka kizuizi katika manifestation. Hakikisha unaendelea kurudia utaratibu wa kutamka na kuyaandika maneno hayo asubuhi, mchana na jioni kwa idadi ya siku ambazo nimekuambia, yani siku 21 mpaka siku 33. Na mara nyingi kila unapomaliza kuandika, penda kuwa na neno la shukrani, yani sema hivi: ninashukuru kwa nguvu za universe, nimepokea kiwango cha milioni 100. Ikiwa wewe ni moja kati ya watu ambao wanatamani kuwa na fedha, si lazima useme milioni 100. Tamka kiwango cha fedha ambacho unakihitaji, na kanuni ni ile ile. Endelea kufanya imagination ya akaunti yako ya benki au namba yako ya simu ama sehemu yoyote ambayo unaweza kupokea fedha. Utakapokuwa na moyo wa shukrani kwa nguvu za ulimwengu, basi Mwenyezi Mungu atakwenda kukusaidia, atakufungulia njia za mafanikio katika namna ambayo haukutarajia, na utakwenda kupokea kiwango hicho cha fedha sawa sawa na mahitaji yako. Ninaamini giza hili totolo limekupa mwangaza wa kuweza kuyaona mengi ambayo ulikuwa hauyajui. Huu ni mwanzo tu katika mengi ambayo nimekuandalia. Tufuatilie, kwani zipo videos mbalimbali ambazo ninaamini zitakwenda kubadili maisha yako.